Karibu tena ndani ya Esta Online TV kukujuza na kukufahamisha historia mbalimbali, ambapo leo tunamzungumzia aliyekuwa katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Dr. Peter Willibrod Slaa. Dr. Willibrod Peter Slaa alizaliwa tarehe 29 Oktoba mwaka 1948 katika kijiji cha Kwasumai, wilaya ya Mbulu. Katika maisha yake ya elimu, Dr. Willibrod Peter Slaa alisoma shule ya msingi Kwasumai iliyopo wilayani Mbulu mwaka 1958 hadi mwaka 1961 na baadaye shule ya kati yaani middle school ya Karatu kuanzia mwaka 1962 hadi mwaka 1965. Baada ya darasa la nne, Dr. Slaa alijiunga na seminari ya Dung'unyi mkoani Singida mwaka 1966 hadi mwaka 1969 na kusoma sekondari. Kisha akaendelea na masomo ya juu ya sekondari katika seminari ya Itanga mkoani Tabora mwaka 1970 hadi mwaka 1971 alipohitimu kidato cha sita. Alipomaliza kidato cha sita katika seminari ya Itanga, alikuwa amefanya maamuzi ya kuwa mtumishi wa kanisa Katoliki. Akajiunga na seminari kuu ya Kibosho mwaka 1972 hadi mwaka 1973 na kupata shahada ya falsafa iliyompa sifa ya kuadiliwa na seminari kuu ya Kipalapala iliyoko Tabora kati ya mwaka 1994 hadi mwaka 1977, na alipata fursa ya kubobea zaidi katika masomo ya falsafa na teolojia, huku pia akisoma shahada ya teolojia katika chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda. Baada ya safari ndefu ya kusaka utumishi, alipadishwa rasmi mwaka 1977 na baada ya utumishi kwa miaka michache alijiunga na chuo kikuu cha kipapa cha Urbaniana nchini Italia akisomea udaktari wa sheria za kanisa ulio maarufu kama JCD, Juris Canonic Doctor, kati ya mwaka 1979 hadi mwaka 1981. Katika mfumo wa kanisa Katoliki, JCD ndiyo shahada ya juu katika masomo ya sheria za kanisa. Katika uongozi wa kanisa, Dr. Slaa alianza kuwa kiongozi tangu alipokuwa mwanafunzi pale Kipalapala, ambapo alichaguliwa kuwa rais wa wanafunzi. Mapadri wanasema kuwa alikuwa mmoja wa viongozi wazuri sana kupata kuongoza Kipalapala. Pia Dr. Slaa amewahi kuwa msaidizi wa askofu na mkurugenzi wa maendeleo katika jimbo la Katoliki Mbulu. Amewahi kuwa katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwa muda wa miaka 9, mihula yote mitatu. TEC ndiyo chombo kikuu cha juu cha kusimamia ushirikiano wa ndani katika Kanisa Katoliki Tanzania. Slaa anaelezwa kama katibu mkuu mwenye ufanisi mkubwa tangu TEC ianzishwe. Miundombinu mingi ya Kanisa Katoliki ilianzishwa na kukamilishwa kwa kipindi ambacho Slaa alikuwa katibu wa TEC. Katika maisha ya siasa, Dr. Slaa alijitoa kwenye upadri mwaka 1991. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa maaskofu kadhaa, Slaa alifanya hivyo kwa kufuata taratibu za Kanisa Katoliki na aliacha mwenyewe bila kufukuzwa wala kushinikizwa ama kupewa onyo. Aliingia katika kinyang'anyiro cha ubunge mwaka 1995 akiomba ridhaa ya kuwatumikia Watanzania kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, na alishinda katika kura za maoni za chama hicho. Vikao vya CCM vilipokutana Dodoma vikamwengua na kumweka tena mbunge aliyemaliza muda wake Patrick Oro. Wananchi wa Karatu wakamuomba agombee ubunge kupitia chama kingine, ndipo Slaa alipambana na wagombea wa vyama vingine kama CCM, CUF, NCCR Mageuzi, UDP na aliwashinda wote kwa kupata asilimia 52, akifuatiwa na mgombea wa CCM aliyepata kura asilimia 44. Uchaguzi mkuu uliofuata wa mwaka 2000, Slaa alishiriki na kupata ushindi mkubwa zaidi. Tena katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2005, Slaa aligombea kwa awamu ya tatu na kupata ushindi wa asilimia 50. Katika Chadema amewahi kuwa makamu mwenyekiti kabla ya kuchaguliwa kuwa katibu mkuu mwaka 2004, mwaka ambao Freeman Mbowe alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama hicho. Mwaka 2015, Dr. Willibrod Peter Slaa aliwashangaza wengi wanachama wa Chadema na Watanzania kwa ujumla pale alipotangaza kujiuzulu nafasi ya ukatibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kujitoa wanachama wa Chadema na kuachana kabisa na siasa kwa ujumla kwa madai ya kupinga ujio wa waziri mkuu mstaafu wa Tanzania Edward Lowassa ambaye ndiye aliyepewa nafasi ya kugombea urais kupitia chama hicho katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Dr. Slaa akiwa katibu mkuu wa chama kikuu cha upinzani Chadema alitarajiwa na alipitishwa na chama chake kuwa mgombea wa urais, huku mitifuano mikubwa ikitarajiwa na hatimaye ulitokea ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa baadhi ya wachunguzi wa siasa, mtifuano au mnyukano uliokuwa unatokea CCM ulifanya kazi ya mgombea wa upinzani uliounganika kuwa ya afueni zaidi. Hata hivyo, kinyume na matarajio ya watu wengi na kinyume na mantiki zilizoeleweka za kisiasa, Edward Lowassa aliyekatwa jina lake ndani ya CCM ambako alikuwa anaongoza kwa mashabiki na kura za maoni, alikimbilia upande wa chama pinzani Chadema na kusababisha chama hicho cha upinzani kulala kitanda kimoja na mtu ambaye walitumia muda mwingi kumhusisha na ufisadi nchini. Ilisemwa yeyote isipokuwa CCM. Dr. Slaa akapekelewa mbali na chama chake na kusababisha mpasuko wa aina yake ndani ya CCM na Chadema. Dr. Slaa akaamua kuachana na siasa za vyama na yeye na familia yake wakahamia nchini Canada. Miezi michache baada ya Rais Magufuli alipomteua Dr. Slaa kuwa balozi wa Tanzania nchini Sweden, kitu ambacho kilitafsiriwa na baadhi ya watu kwa namna mbalimbali. Katika kitabu cha Nyuma ya Pazia, Dr. Slaa anaelezea kwa kina matukio mbalimbali ambayo yalitokea hadi kufikia Lowassa kukaribishwa Chadema na kwa nini hakuwa tayari kusimama jukwani na kumnadi Lowassa na akibakia na utimamu wa kimaadili pamoja na akili. Hata hivyo, kitabu hiki kinaenda zaidi ya Nyuma ya Pazia la Siasa ya mwaka 2015. Inatufunulia kumwelewa Dr. Slaa, kwani kwa kiasi chake kitabu hiki pia ni biografia, yaani historia ya maisha ya mwanasiasa huyu nguli, mcheshi na msomi. Ndani ya kitabu hiki tunaweza kukutana na mtu ambaye anatufundisha mambo mbalimbali, hususan uongozi. Mojawapo ni mambo ambayo msomaji atafurahia atakapokutana na kitabu hiki, jinsi gani Dr. Slaa ni mtunzaji mzuri sana wa kumbukumbu, sio tu katika akili, lakini hata katika nyaraka na vielelezo Mbalimbali. Anataja tarehe, mahali, siku kama shahidi katika kesi nzito bila utata. Anataja pia majina mbalimbali ya wahusika mbalimbali katika ujasiri ambao utawakumbusha watu wengi ile hotuba yake ya orodha ya mafisadi ya pale Mwembe Yanga. Mtazamaji wa Esta Online TV, hadi kufikia hapo katika historia ya mwanasiasa nguli, mcheshi, msomi hapa nchini Tanzania, Dr. Wilbrod Peter Slaa. Sina la ziada. Ulikuwa nami msimuliaji wako Astrida Samuel. Asante, lakini pia usisahau kusubscribe Esta Online TV, kisha gonga alama kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu.